Yes sir, it's your boy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Jukumu langu na lengo langu ni moja siku zote, kukuletea habari, update kali, trending kali, headlines zote zinazotrendi mitandaoni, mambo mapya ambayo yanatokea mitandaoni, mambo mapya ambayo yanavuma duniani kote utawapata ndani ya Masesyo Online TV. Na kitu kimoja ambacho nataka nikukumbushe, usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile update kali na mambo yote yanayokiki ndani ya Masesyo Online TV. Hichi ni kituo chako bora ambacho kitakuletea update kali kwa muda mwafaka na muda ambao umepangwa kisaikolojia. Yeah. Na today tutakuwa tunamwongelea msanii official Harmonize. Tunajua Harmonize ni msanii ambaye ametamba sana na bado ataendelea kutamba na bado atatamba kwa sababu ya level yake aliyokuwepo. Ni superstar ambaye anasumbua kwa sasa Tanzania. Ukimwongelea superstar ambaye anasumbua kwa Tanzania, na yeye ni moja ya masuperstar ambao wanakimbiza Tanzania, wanaitikisa Tanzania. Yeah. Kama tunavyoelewa WCB Wasafi, yani naiongelea lebo ya mtu mzima manager Diamond Platnumz, imepata kashikashi au imepata matatizo kutokana na mke wa Babu Tale kufariki. Tunajua mke wa Babu Tale amefariki, na hili swala linamgusia Diamond Platnumz kwa sababu ni among ya familia ya meneja wake Babu Tale, na Babu Tale tumeona akiwa na majonzi sana hata kwenye muda ambao walikuwa wanaupokea mwili wa marehemu Shami. Babu Tale alionekana kuwa na uchungu sana. Tumeona yani alikuwa ana majonzi mpaka alikuwa analia, alikuwa anatafuta watoto wake tu. Tunapoona kwenye video tumeona Babu Tale amejawa na uchungu kwa sababu hajaamini kama Shami ameenda, Shami amekufa. Na moja kwa moja saa hizi msiba waliupeleka kwanza Kibaha kwa mamake Shami, wameuaga, na saizi moja kwa moja msiba umeelekea Muheza mjini Morogoro. Tunajua Morogoro kule ndo msiba utakoishia na marehemu Shami ndo atapumzika pale for the rest of life, na atapumzika kwa maisha yake yote. Tunajua kila binadamu ataonja umauti, kwa tuendelee kumwombea mwenzetu Shami akapumzike mahala pema peponi milele. Yeah, tunasema amina kwa dini zetu. Yeah. Na ukija kuongelea hili swala, tumeona msanii Harmonize ni moja ya watu ambao walishawahi kuwa kwenye record label ya WCB Wasafi, na hili swala linamuhusu sana kwa sababu ukimwongelea Harmonize basi meneja Babu Tale amemuongoza kwa aina yake, amempigania sana mpaka kuitwa Harmonize. Lakini tumekuja kuona watu walioposti kwenye record label ya Harmonize, yani Konde Gang, tumeona meneja wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Jembe ni Jembe amemtakia marehemu akapumzike mahali pema peponi. Na tumeona media kadha wa kadha ambazo zilikuwa haziko vizuri na zilikuwa haziko vizuri na Wasafi zimeposti. Tumeona kama media Clouds FM imeposti na wamemuongelea kumtakia akapumzike mahali pema. Tumeona media nyingi ambazo zilikuwa zijihusishi na Wasafi, wengi wameguswa na huu msiba, kina Nay True Boy wamehusika. Kwa mi niseme sina la ziada zaidi ya kuambia usisahau kudropisha comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha ile mbaya ile.